Kunjua jamvi la Mizizi Habari na taarifa kuwa huenda maafisa wa polisi hawataruhusiwa kuoana kuanzia mwezi Julai ikiwa kanuni mpya zinazopendekezwa zitaanza kutekelezwa. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i akizungumza mjini Nyeri amesema kanuni hizo mpya zinalenga kudhibiti visa vya maafisa wa polisi kuumizana, kutoana na kutokana na matatizo ya familia na utovu wa nidhamu. Matiang'i hata hivyo alifafanua kuwa kanuni hizo mpya hazitaathiri maafisa ambao tayari wameoana na pia wanafamilia. Ikiwa kanuni hizo zitaanza kutekelezwa, basi waziri alionya maafisa ambao wanapanga kuoana kutafuta wachumba kwengineko na wala sio ndani ya idara ya polisi. Waziri amesema kwamba afisa yoyote wa ngazi ya juu ambaye ana uhusiano na afisa wa daraja la chini kusitisha uhusiano huo au mmoja kujiuzulu.
We are looking into coming up with regulations, and we have agreed with the National Police Commission that we will look at the service standing orders afresh and strengthen this arrangement. We will adopt the system that has been adopted by the KDF, for example. You are officers. We do not expect you to leave here and go to have affairs with your constables whom you are managing. When it gets to that point, one of you has to leave, because we must maintain a certain standard of conduct in the police service. We are even insisting to the Inspector General that cases of sexual harassment in the service will be orderly room proceedings type of cases, and the officers who are involved should be stripped of their ranks and gotten out.